Ipo na sio madereva tu. Yaani kwenye kampuni yoyote. Kwenye
kampuni yoyote,
kila sehemu, maana kampuni ina sekta tofauti tofauti. Kila sekta ina yule ambaye ndo mkuu. Sijui unanielewa nikisema hivyo?
Mimi nakuelewa vizuri, nakusikiliza.
Ukisema kampuni ina kila sekta na kila sekta kuna mtu. Sasa yule mtu wengine wanakuwa sio waadilifu. Wanachukua maamuzi yao yani ya upande wa kushoto kwa ajili ya manufaa binafsi. Hata wakandarasi wanaweza kukwambia zinahitajika simenti 10, kumbe zinatakiwa 5 tu, alafu 5 anapita nazo upande wa kushoto. Sijui unanielewa? Hata madereva hivyo hivyo. Zinahitajika labda lita ngapi za mafuta, lakini anajua mafuta haya na yachakachuaje. Sijui unanielewa?
Na ndio maana nikawa nimetaka nijue tu hapa kidogo nipate kamwangaza nione kuna ushetani gani ambao upo ndani yake kati ya madereva na hii kitu inayoitwa dizeli. Maana madereva wengi sana hasa kwenye makampuni,
Sasa magari makubwa,
hasa magari makubwa, hawajawahi kuridhika.
Yeah.
Yaani afanye kazi alafu asiibe mafuta.
Kuna mambo mawili, kama sio mawili matatu. Cha kwanza, tamaa. Tamaa ya wizi, ya kutaka kitu ambacho kikubwa kwa kile ambacho unakipata. Sio kwamba hawalipwi mishahara, sio kwamba hawapei posho. Hapana, lakini posho wanayopewa wanaona haikidhi. Kwa hiyo wanataka wapate zaidi. Na tunajua kwamba pesa haitoshi. Hata ukiwa na bei gani lazima utataka tena
nyingine zaidi.
Hilo la kwanza. La pili, inaweza ikawa haya makampuni haya yaliyowaajiri hayana ushirikiano na hawa wafanyakazi. Nikisema hivyo sijui unanielewa. Yaani hawawatimizii mahitaji yao husika ikiwemo mishahara yao.
Na hawainao karibu.
Yeah.
Yaani kama vile wanawasusa fulani.
Wanawasusa.
Chombo chako hicho cha kazi, nenda sehemu fulani kafanye kazi.
Mimi nishashuhudia na marafiki ambao ni madereva wanaendesha magari haya kwamba wanatoka Tanzania sijui Kongo, wanatakiwa wakitoka Tanzania kupeleka mzigo labda Kongo, wanapewa fungu kiasi kadhaa la kwake binafsi, la kula njiani, la mahitaji. Licha hivyo anapewa fungu la mafuta. Sijui unanielewa. Lile la kwake pembeni, labda ikitokea trafiki amemdaka, kamwandikia kosa, anaambiwa hii utafanya namna. Ana fungu lake, mafuta fungu lake. Akitoka Tanzania kwenda Kongo. Lakini siku hizi wanalalamika hamna tena ule utaratibu, Hawapewi huduma hizo.
Hawapewi huduma hizo. Unaweza ukashangaa mtu umepewa gari, Mzigo, unapewa mafuta, upewe hela ya kujikimu, upewe hela ya akiba barabarani kwa ajili ya masafi na kadhalika.
unapewa tu hela ya mafuta. Litakalo kukuta njiani utapambana Wao wanataka ile mradi mzigo wao ufike.
nalo wewe mwenyewe. Kana kwamba bosi ana uhakika na gari yake imekamilika.
Imekamilika.
Na ile hali trafiki anaga gari ambayo imekamilika barabarani.
Yeah, na ndio maana anakupa hela ya mafuta. Kwa hiyo asisikie kwamba mafuta yamekata, atakwambia hela si nilikupa. Sijui unanielewa.
Pesa ushaitumia.
Ushaitumia. Kwa hiyo inakuwa hawataki kukuelewa. Kwa hiyo madereva inabidi watafute namna ya kujikidhi wao.
Ndio wanapita na mafuta.
Ndio maana unakuta wengine wanakula njama na wamiliki wa sheli barabarani.
Aya, sasa ngoja kabla tujaelekea huko kwa madereva wa barabarani, hapa tuingie kidogo kwa madereva wa makampuni. Hasa makampuni ya kilimo, makampuni ya kwenye madini, kwenye migodi na kadhalika. Ambapo huko bwana kuna mwamba mmoja huyu yeye ameweza kusababisha maafa, naweza nikasema hivyo, madhuruba ndogo hii, ambapo yeye huyu naye pia ni dereva wa bulldozer. Sawa eh? Kwenye mgodi huko Geita. Kwa hicho amekifanya yeye, akaichukua ile bulldozer akaingia nayo Chaka Kwenda kuiba mafuta.
Chaka.
Umeona eh? Baada ya kufika, wakati akiwa anaelekea kule kwenye hilo zoezi, trafiki akili ishahamia kwa trafiki sasa hapa, unajua trafiki wameniacha hoi sana.
Kizungumkuti. Trafiki wa Bongo bwana wana pepo yao.
Trafiki wa Dar wameniacha hoi sana. Baada ya kuchezea kipondo na kukimbilia kwenye gari ya magereza kupata msaada. Haya, sawa, tuliache hilo. Kwa hiyo wakati alipokuwa anaiba kule mafuta, walinzi wakamuona.
Maana alitoka Nayo.
Ametoka nayo ile bulldozer kiwandani. Sawa, eh? Akaenda kuiba mafuta. Maana ndio alikuwa anaingia zake kazini. Ila akaingia kwanza, Akaondoka kabisa, anaendea eneo la kazi.
Tuseme aliliwasha akasogea nalo pembeni.
Bulldozer sasa ambao waga wanang'oa vitu, wanapasua pasua, pengine wanatengeneza njia na huko na kimeenda kimerudi, sawa. Kwa hiyo akawa ameenda
nalo pembeni.
Akaingia chakani kwenda kunyonya mafuta. Wakati ameenda kupiga nyoka kule, unaita kupiga nyoka. Wakati anapiga nyoka kule, walinzi wakawa wamemuona. Kwa hiyo baada ya walinzi kumuona akasema ishakuwa tabu.
Kuna namna.
Ishakuwa eka eka. Kwa hiyo akabidi apande asepe nalo. Sawa? Wakati anaendesha anakimbia, huku bado amfanyaje?
Anafuatwa.
Wamemuungia. Yaani hawana tofauti sana na huyu trafiki.
Na yale hayanaga spidi. Yaani
Na yale ndio hayana spidi. Kwa hiyo nao akaanza kukimbiza. Kama tu trafiki alikuwa anakimbiza bajaji. Na wao pia wakawa wanakimbiza Yaani mwendo wa kukimbizana tu, anakaa anakimbiza bulldozer.
mikimbizano.
Kwa ile mwamba amekimbia na bulldozer lile, basi akaona isiwe kesi. Akalichochea mwendo mkali, akalisusa.
Akalitekeleza.
Yeye akaruka akaanza kukimbia kwa miguu. Tofauti ya huyu dereva bajaji, yeye akaiangusha bajaji na yeye akiwemo mule. Sawa eh?
Lakini huyu Ameitelekeza.
akaenda kusaidia. Yeye huyu akaliacha bulldozer, yeye akaruka. Akakimbia kivyake.
Akatokomea.
Kwa ile bulldozer likawa limeenda limetokomea kwenye kijiji. Kulivyoingia kwenye kijiji, kwenye makazi ya watu. Na ile spidi ambayo imeenda nayo ikaenda ikavamia kaya kama nyumba 12 hivi. Sawa, na kusababisha maafa makubwa tu kwenye hicho kijiji. Na kusababisha baadhi ya watu kukosa makazi.
Ndio tunarudi kule kule. Tunarudi kule kule. Kwanza hapo iliyosimama ni tamaa. Ndio nilizungumzia mwanzo kwamba watu wengi wanakuwa na tamaa. Hawaridhiki. Yaani ameona pesa anazopata kwenye madini haimtoshi, kwa hiyo anaamua achukue mafuta.
Na ndio maana nikawa najaribu kuwaza, nikakuuliza kwanza mwanzo, nikitaka tu kujua huenda kuna kitu kingine kipo hapa chini ambacho sisi juu huku kwa juu tunakiona kama vile tamaa. Sawa, lakini kumbe huku chini huenda kuna kasiri kapo kati ya madereva na mafuta. Maana yake hata kama sio mwizi, tawe ndugu yangu hapo umepiga kanzo vizuri sana. Sawa. Tupo hapa, upo kwenye mic. Lakini ukatoka hapo ukapata kazi kwenye kampuni, kwenye mradi, ukasimamia au ukawa unafanya kazi pale. Ukifika kwenye kitengo ambacho utakuwa unatumia mafuta, yani lazima utaiba mafuta.
Mi bado nasimama pale pale, ni tamaa. Unajua ukiwa kwenye kampuni ukakilimiwa vizuri, wakakukea, bosi akawa karibu na wewe, sijui yani kuna namna fulani ya utofauti unaiona. Yaani tarehe za mshahara akakulipa bila kusumbuana, sijui seka za mitaa, sijui kwa wajumbe, sijui mara umempeleka huku polisi. Yaani hiyo tu mshahara, hamjasumbuana. Yaani tarehe tu yeye mwenyewe kama kwenye akaunti kakuingizia.